Na karibu tena katika YouTube channel yangu ya Fizzo_beats. So ningekuomba kama wewe ni mgeni au ndo umeanza kujoin katika akaunti hii, basi nakuomba usubscribe, kwani yapo mengi ya kujifunza katika channel hii. Na bila kupoteza muda, leo nimekuletea tutorial jinsi gani unaweza ukatafuta tempo ya nyimbo yoyote ile, maybe kwa wale ma producers ambao wanataka ku remake beat. Maybe kuna beat unataka uiremake, so ukawa unajiuliza kwamba unawezaje ukapata tempo ya beat hiyo. Na basi bila kupoteza muda nikuelekeze jinsi gani unaweza ukatafuta ni tempo. Okay. Hapa tutachagua nyimbo moja yoyote ile, alafu tutaangalia kwamba je, nyimbo hiyo imepigwa kwenye tempo ngapi? So hapa tutachagua nyimbo yoyote ile, tuangalie bwana kwamba huyu producer aliyotengeneza hii nyimbo alitumia tempo gani. So naenda kukupa hii siri, na kuanzia hapa kama ulikuwepo ufahamu jinsi ya kutafuta tempo ya nyimbo yoyote, basi utakuwa tayari umeshajua, na kama ulikuwa unajua, basi na imani kuna kitu utakuwa umejiongeza, utakuwa umejua zaidi. So hapa tutachagua nyimbo yoyote, maybe nitaingia kwenye diski yangu ambao zipo nyimbo tu ambazo nasikiliza. Ingia hapa F, kuja hapa audio. Sasa hizi hapa zote ni nyimbo. Sasa maybe tuchague nyimbo yoyote, kwa mfano labda tuchague nyimbo ya nani, tuitafutie tempo, maybe nyimbo ya Ibra ambayo inaitwa Rara. So ni search hapa kwenye diski yangu ambayo ni nyimbo tunasikilizaga, hapo humu ndani nimeziweka humu. Basi nyimbo ya Ibra hii hapa, Ibra Rara. Ya sasa tunaangalia kwamba hii nyimbo imetengenezwa katika tempo gani. So tutatafuta tempo ya hii nyimbo tuone kwamba imepigwa kwenye tempo gani. Kwa hiyo cha kufanya nitai drag hii nyimbo kama unavyoona, nitaileta hapa kwenye faili langu la FL Studio, itafunguka hivyo, kisha nitaidrop hapo. Nyimbo yetu ndo hii hapa. Nyimbo yetu ndo hii hapa. Sasa hii nyimbo hapa sitoweza kuiplay. Sitoweza kuiplay kutokana na masuala ya copyright. So naogopa YouTube channel yangu isije kafungiwa. Kwa sitoweza kuiplay. Lakini na imani nyimbo hii unaijua, kama huijui basi utaitafuta, utaisikiliza. Sawa, lakini hapa sitoweza kuiplay kwa sababu ya mambo ya copyright issues. Kwa hiyo cha kufanya hapa, nadhani hii nyimbo ipo hivi, kama nikitanua wevu ipo hivi. So cha kufanya hapa ili kutafuta tempo, kama unavyoona hapa kwenye tempo, unapoanza kufungua FL Studio yako mara nyingi huwaga inakuwepo hii 130 inakuwepo hii. Sasa nyimbo hii hauwezi ukaijua tempo, hauwezi ukaijua tempo, lakini kuijua tempo utafanya kama hivi. Kwa mfano hapa nikiplay hapo upande wa tempo, hiyo ni 130 ambayo tumeikuta tulivyofungua tu project yetu hapa, tumeikuta ni 130. Sasa unawezaje kutafuta tempo ya hii nyimbo? Jinsi ya kutafuta tempo ya hii nyimbo, utakuja hapa alafu uta double click, uta left double click, yani kwenye mouse yako upande wa kushoto utabonyeza mara mbili haraka haraka, itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi, Utakuja hapa hii sehemu ya wave, mouse cursor yangu hapo inapokuonyesha, utabonyeza upande wa kulia mara moja, itakuletea option hizi. Ikisha kuletea option hizi, utatafuta sehemu ilipoandikwa detect tempo. Hii hapa, uta left click mara moja, yani utabonyeza kushoto mara moja. Kisha bonyeza kushoto mara moja, itakuletea option hizi. Itakuletea option hizi, kuna namba hizi hapa. Sasa lazima ujue kwamba nyimbo yako ni ya utaratibu au inaenda kwa haraka. So kama tunavyojua kwamba nyimbo za utaratibu tempo zake zinakuwepo ni ndogo, na nyimbo kwa mfano nyimbo za singeli na nyinginezo unakuta tempo zake zinakimbia, lakini maximum kwa kibongobongo si waga tunatumia tempo kuanzia maybe 75 mpaka 150, kwa sababu hapo ukiangalia kuna 50 to, yani kuna 50 to 100, 75 to 150, kija hapa kuna 100 mpaka 200, 150 mpaka 300, na huku kuna option nyingine. Sasa hii kibongobongo, sababu ni tempo zetu tunazotumia mara nyingi zinakuwepo ni 95 mpaka 150. Kwa utakuja utakliki hapa 75 to 150, utakliki, utasubiri hapo italodi, alafu itafunguka, itakuambia kwamba nyimbo hii imepigwa kwenye tempo gani. Naam, kama unavyoona hapo tempo yetu imeandika the tempo for this sample has been detected as 96.500 beat per millisecond. Kwa hiyo kama tunavyoona kwamba kumbe nyimbo yetu hii ilichezwa ikiwa kwenye tempo beat ya 96. So hapa cha kufanya utakuja hapo utapiga yes, piga yes, utakuwa umeiruhusu tayari, isha detect tempo yetu ni 96.500. Kwa hiyo tunagundua kwamba bwana, nyimbo ya Ibra Rara imepigwa kwenye biti ya tempo ya 96 na point kadhaa ambazo ndo hizo hapo 500. Kwa hiyo nikiplay tempo yangu hivi, play tempo yangu hivi, yeah. Kwa hiyo ndio ilikuwa tempo yetu ya nyimbo hii. Kama utajaribu na wewe kulifanya hili zoezi, basi utaiplay nyimbo, utasikiliza, utakuta kwamba tempo na hii nyimbo zinaendana kabisa kabisa. Maybe nikuongezee kitu kingine kimoja hivi. Hii wave unavyoiona ipo moja, so maybe unataka labda zionekane mbili kwenye masuala ya wave, kama vile vile tu ulivyofanya mwanzoni. Kushoto uta double click hivi, utakuja hapa kulia mara moja, utakuja hapa multi channel wave form view, utabonyeza mara moja, wave yako itakuwa inaonekana hivi. Hiki kitendo nadhani kwenye Cubase utakapotupia tu nyimbo yoyote ile, I mean audio yoyote ile, kwenye Cubase wanakuletea hivi, inakuwa waveform ipo katika mfumo huo, lakini kwenye FL Studio inakuwepo hivi moja. Maybe nadhani kwenye version zinazofuata wanaweza wakakirekebisha hiki kikawa moja kwa moja tu kwamba ukiweka inasoma wave kama hivi.